Je, una shida katika eneo lolote? Iwe ni shida katika afya, iwe ni shida katika mahusiano, ndoa na familia, iwe ni shida ya kiuchumi, biashara na fedha. Mtu wa Mungu pale ulipo, simama, tunaenda kuomba. Ina sauti yako napoenda kumshukuru Mungu wetu na Baba yetu leo ikiwa ni siku ya pili ya mfungo huu. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu, mwana wa Daudi, tuna kila sababu ya kuja mbele zako e Bwana Mungu mfalme, tukikushukuru, tukikuinua, tukikutukuza, tukisema asante kwa kuwa Bwana umekuwa mwema. Asante kwa kuwa umetutia nguvu na hata hapa tulipofika ni kwa neema tu e Bwana. Katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Piga makofi. Unaweza ukaketi pale ulipo. Njaa ndo mfungo wenyewe, mwambie jirani yako. Kama una njaa wewe hujafunga. Amen. Zaburi sura 20. Zaburi sura 20 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Bwana akujibu siku ya ziki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake, na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako, na kuyatimiza mashauri yako yote. Amen. Ukisoma hapa juu juu unaweza usielewe mapana ya mpango na uweza wa Mungu katika kukutana na mahitaji ya watu wake. Lakini ukiingia ndani kwa kina unakuja kugundua ya kwamba Bwana anaweza akakujibu katika siku ya ziki. Uko katika ziki, ukilitia jina la Bwana, Bwana anaweza akakujibu. Sema jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Bwana Mungu anaweza akakupatia msaada kutokea madhabahuni. Amen. Sema akupelekee msaada toka patakatifu pake. Patakatifu pa Mungu ni madhabahuni pake. Amen. Kwa hiyo kuna jinsi na kuna namna ambavyo unatakiwa kuinua sauti yako na kumwomba Mungu, na yeye atakujibu kutokea katika madhabahu yake katika siku ya ziki. Amen. Hivi punde tutaenda kusimama na kumwomba Bwana Mungu wetu. Amen. Na Kristo wake waweze kututoa katika kila aina ya shida, ziki na taabu. Je, una shida katika eneo lolote? Iwe ni shida katika afya, iwe ni shida katika mahusiano, ndoa na familia, iwe ni shida ya kiuchumi, biashara na fedha. Mtu wa Mungu pale ulipo, simama, tunaenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu, mwana wa Daudi, tunakuja mbele zako e Bwana katika jioni ya leo. Tunakuja mbele zako e Bwana katika siku ya leo. Tunakuja tena e Bwana mbele ya uso wa macho yako, tukikuomba kutokea Sayuni na kutokea patakatifu pako e Bwana, ukapate kwenda kukomesha kila aina ya ziki, kila aina ya shida, kila aina mateso ambayo yule muovu shetani Ameweza kuachilia kinyume na watu wako, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, jina la Yesu Kristo mwana wa Daudi, uliye juu ya mawingu, uliyetukuka, uliye mwaminifu na wa kweli, Alfa na Omega. Tunakuomba katika siku ya leo e Bwana, ya kwamba mkono wako na nguvu za uweza wako zikapate kwenda kukomesha kila aina ya changamoto ambayo adui ameinua kinyume nasi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Daudi. Je, ni magonjwa ambayo adui ameachilia kinyume nasi e Bwana, tunakuomba katika siku ya leo ya kwamba Bwana ukapate kwenda kukomesha magonjwa, ya kwamba Bwana ukapate kwenda kuharibu kila aina magonjwa katikati ya watu wako katika jina la Yesu mwana wa Daudi, katika jina la Yesu mwana wa Mungu, uliye juu ya mawingu, uliyetukuka, uliye mwaminifu na wa kweli, uliye Alfa na Omega. Tunakuomba katika siku ya leo e Bwana, ya kwamba ukaachilie msaada ajabu, ya kwamba ukapate kwenda kutusaidia watu wako e Bwana. Komesha kila aina ya ziki na komesha kila aina ya shida ambayo yule mwovu shetani adui ameinua kinyume na watu wako e Bwana. Baba, tunakuomba katika siku ya leo, katilia mbali kila aina ya roho ya uharibifu ambayo adui ameinua kinyume nasi katika jina la Yesu mwana wa Daudi, katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Baba, tunakuomba katika siku ya leo e Bwana, katika viwango vya ukuu na uweza wako e Bwana, ya kwamba wale wote ambao wanainuka kinyume nasi, wawe ni mashetani, wawe ni majini, wawe ni wanadamu ambao e Bwana wameapa kufanya vita kinyume nasi e Bwana, na ili kuweza kutudhoofisha, wakapate kwenda kuharibiwa, wakapate kwenda kuangamizwa ajabu katika jina la Yesu mwana wa Daudi, katika jina la Yesu mwana wa Mungu, uliye juu ya mawingu, uliyetukuka, uliye mwaminifu na wa kweli, uliye Alfa na Omega. Baba, katika siku ya leo tunakuomba e Bwana, ya kwamba komesha kila aina ya ziki ambayo adui amejaribu kusababisha maishani mwetu. Komesha kila aina ya uhitaji ambayo adui amejaribu kusababisha katikati yetu e Bwana. Baba, watu wako tunaletea jina lako ya kwamba ukapate kwenda kutupatia msaada ajabu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu, jina la mwana wa Daudi. Na watu wote tuseme amen.